Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake lenye uweza, mamlaka na nguvu. Mimi ni Yohana Gervasi. Leo nipo katika ikulu ya Agano la Saba, ikiwa ni Jumatatu ya Mei 14 mwaka wa 2018, takribani siku 40 na ushehe zimesalia kabla ya kuweza kuifikia siku ambayo dunia itakwenda kutolewa sadaka takatifu ya kuikomboa dunia ili kusudi itoke katika mikono ya shetani na hatimaye irejee katika mikono ya Mungu. Ambacho kimenileta kuzungumza na Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ni kuhusu ibada ya jana ambayo ilitamalaki kwa mambo mengi na ikiwemo sadaka ya nguo ambayo Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ametununulia wale wote ambao tunabudu katika hekalu lake takatifu hapa Isenya Magana, Mwanza, Tanzania.
Umenivika mamlaka ya mfalme ya kutetea agano lako lifike salama. Mungu wa majeshi, tetea manabii wa agano la saba. Nimesimama katika umbo la dunia, tetea manabii wa ambao wainua uzao wa kwanza hata wa pili unaokuja, washike kwa mkono wako wa kuume ukiwa ndani yangu. Tetea mitume wako, washike wasikuache, mkono wako wa neema, e mfalme, uwe juu yao.
Utukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Mfalme Zumaridi, tumekuwa tukishuhudia milima inakuja kwa sura tofauti tofauti, kuanzia mlima wa kwanza, wa pili na hatimaye mlima wa saba, mlima ambao kwa sehemu kubwa watu wamepokea vitu wakiwa katika ufahamu wa kawaida. Wengine nguvu ilikuwa ni kubwa, lakini wengine walikuwa wapo kawaida. Lakini pia ni mlima ambao utukufu umedhihirika ndani yako kwa sura nyingine tofauti na jinsi ambavyo tumekuwa tukiona katika milima mingine. Wewe siku ya jana binafsi, kwa upande wako, nini ambacho labda pengine ulikuwa ukikiona katika ulimwengu wa roho au katika macho ya damu na nyama ambacho watu kama mimi ambao tulikuwepo ibadani hatukukiona wala hatukijui cha kimungu?
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amen.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu hata kwa kipindi hiki tena kingine ambacho naenda kujuza dunia, maana mambo ya kiroho kwa kweli kibinadamu huwezi kuyaona. Huwezi kujua kabisa kibinadamu hivi, unaweza kuona tu kitu cha kawaida kabisa. Lakini wewe ambao Mungu amekukirimia neema ya kuona ndani zaidi ya zaidi ya zaidi, basi unakuwa unaona kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Kwanza siku ya jana, kitu cha kwanza kabisa kikubwa ambacho mimi nikishuhudia, umeona malaika wa mbinguni walishuka, wa malaika wengi sana siku ya jana walikuwa kanisani. Yaani malaika mbinguni, makerubi, mafarasi, watakatifu, kina Ibrahimu, kina Kristo, wote kabisa nilikuwa naona kabisa hivi, lakini katika macho ya ulimwengu wa roho.
Ndio.
Lakini nilikuwa naona kabisa hivi, naona hivi, lakini katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa roho. Kwa jana kabineti ya mbinguni ilishuka kwa ajili ya kuja kufunga mkataba na agano la saba. Umeona? Kwa kweli siku ya jana ilikuwa ni siku ya tofauti sana, mtumishi wa Mungu. Ilikuwa kwanza nilishangaa. Ni mambo gani, yani maajabu gani yanatokea? Mbingu kabisa unaiona hivi, watakatifu wamevaa nguo nyeupe wote na sura zao ni moja. Yaani unaona kama jinsi uko mbinguni, unaona kabisa hivi. Unaona huko mishemishe, wengine wanaandika pale, wengine wanacheza, wengine wameingia ndani ya miili ya watu na pembeni unawaona. Kwa kweli jana ilikuwa ni tukio moja kubwa sana. Tangu milima imeanza, sijawahi kuona mlima kama wa jana hizi. Ni milima mingi imepita, mingine ina nguvu kubwa. Japokuwa jana nguvu sio kama ilikuwa nguvu kubwa sana, lakini matukio yaliyokuwa yanaendelea pale siku ya jana ni matukio makubwa sana. Mtumishi wa Mungu. Kwanza jana kanisa zima liliapishwa.
Amina.
Umeona? Waliapishwa kanisa zima kama hawatamwacha Mfalme Zumaridi hata kama nikatoka jaribu gani. Pale kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Kulikuwa kuna makamera ya mbinguni, umeona? Waandishi wa habari wa mbinguni walikuwa wanaona kabisa hivi, wanachukua picha. Umeona? Jinsi watu walivyokuwa wamenyoosha mikono wanaapa. Waandishi wa mbinguni pale wanachukua picha. Naona kabisa hivi, yani jamani, kwa kweli haya mambo ni makubwa sana. Walikuwa wanachukua picha, wanachukua kumbukumbu. Ibrahim, Kristo walikuwa wanaweka sahihi. Unaona? Wanaweka sahihi, wanaweka sahihi. Pamoja wakaingia tena ndani yangu, kwa naingia japo kwa hawakutambulisha. Lakini walikuwa wanaingia ndani yangu na ashuhudia kabisa mimi niko pembeni hivi. Naona kabisa Kristo huyo kaingia ndani yangu, Ibrahim huyo japo kwa hakusema, lakini nilikuwa naona Ibrahim huyo tazama ndani ya mwili wangu. Wanaweka sahihi.
Amen.
Wanaandika, wanaweka sahihi, wanaweka sahihi, wanaweka sahihi. Wanaweka sahihi, wanafunga mkataba kwamba agano la saba, kwamba yani wote ambao wamekutwa katika uzao wa kwanza kwamba wamekiri na wamekubali kwamba hawatamwacha Zumaridi hata kama angepitia majaribu gani. Kwa hiyo wale watakatifu sasa, wale kina Kristo mpaka Mungu mwenyewe walikuwa wanaweka sahihi vile viapo. Kisha ile makaburi nilikuwa naona kabisa makaratasi nayaona na kalamu, kisha ile kalamu nilikuwa naziona za dhahabu.
Amen.
Baada ya tukio ile lote kumalizika, mimi nilikuwa tu pembeni hivi.
Amen.
Baada ya tukio lote ile kumalizika, wakawa wamebeba vile vitu wakawa Wameondoka navyo. Lakini kabla ya kuondoka navyo, mimi niliporudi kwenye mwili nikaanza sasa kuwashuhudia bado wako pale kumishimisha, mara wapite huku, mara wapite huku, mara wengine wamegadi tu, wamezunguka eneo la kanisa, wameshikilia mitutu katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Wamegadi wengi kabisa, wengine wamevaa mavazi mekundu, wengine wamevaa mavazi meupe, wengine wamevaa mavazi ya kijani, wengine wamevaa makombati, madege. Sasa nilikuwa naona madege yani yanatembea angani, madege ya kijeshi kabisa, nayaona kabisa hivi, madege ya kijeshi yanatembea kwenye anga, yametapakaa anga zima. Ndicho ambacho nilikuwa nikishuhudia jana katika ulimwengu wa roho kipindi ibada inaendelea.
Amina. Mfalme Zumaridi, kuna kitendo ambacho kilifata baada ya kuwa watu wameapa kwamba hawatakuacha, lakini vile vile wewe binafsi baada ya Mungu kukukabidhi mamlaka mpya sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao hatukuelewa, maana tunajua mpaka sasa hivi wewe ni mfalme hata kabla ya siku ya jana. Labda hiyo mamlaka ambayo iliongezeka siku ya jana ni mamlaka ya namna gani kusudi tuelewe?
Mamlaka ambayo iliongezeka jana, maana nimeongezewa kitu kikubwa tena katika ulimwengu wa roho cha utendaji wa kazi. Unajua Mungu huwa anaenda hatua kwa hatua.
Amina.
So mimi ni mfalme. Uendelee jina la ufalme lilikuwa hali halijafikia sasa kiini.
Yaani kama tuseme kakupandisha renki.
Yaani matukio. Yaani amelipandisha ile jina hilo, lakini ameliwekea ujazo tena mkubwa wa matendo, ishara, labda miujiza, mambo makubwa ya kimungu.
Amina. Amina.
Umeona? Kwa hiyo kwa kweli hata mimi nashinda nielezee nini mtumishi wa Mungu. Kwanza ilikuwa siku ya Jumamosi, taarifa ilikuja madhabahuni. Siku ya Ijumaa, sio Jumamosi.
Amina.
Siku ya Ijumaa, kwamba siku ya Jumapili kunatokea tukio hii na hii na hii, japo tulikuwa tunajua kama mbinguni kuna kikao.
Ndio.
Kina Zumaridi amekaliwa, umeona, katika ufalme wa Mungu. Basi hatukujua sasa kama kuna kitu kikubwa kama hicho kitatokea, kama labda mfalme atainuliwa zaidi, atakabidhiwa tena zaidi, ufalme wake utazidi kukomazwa na kuongezewa nguvu ya utendaji wa kazi kwa sababu ya kukomboa dunia. Maana dunia kukomboa sio ile mama, mtumishi wa Mungu. Lazima una power, nguvu kubwa ya Mungu ndani yako ya kuweza kubinua ufalme wa giza uliowakalia wanadamu na kuwanyanyasa. Kwa lazima uwe na nguvu kubwa ndani yako. Kwa Mungu sasa ameifikia hatua ya kunifikisha lenki hii na bado anaendelea.
Amina. Kwa hiyo ina maana haijakomea leo.
Mbona? Bado hamna, bado hajakomea hapo. Mpaka ifikie hatua kuinua vilema.
Amina.
Mpaka ifikie hatua kuinua mtu amekufa huyo hapa kabisa, amechukuliwa kishirikina na mrudisha pale pale.
Amina.
Hiyo inaendelea, bado hajafikia kikomo.
Amina. Mfalme Zumaridi, turudi katika tukio ambalo takribani miezi 6 linafanyiwa maandalizi ambalo ni sadaka ya ukombozi wa dunia, ambapo takribani siku 40 tu na ushie ndio zimesalia kabla ya kuweza kuifikia hiyo siku. Nadhani bila shaka itakuwa ni hivyo. Mfalme Zumaridi, sadaka jana ya nguo imetolewa kwa waumini kanisa zima na mimi nikiwemo, kila mtu amepata sadaka. Ni nini ambacho kilikusukuma wewe binafsi kuweza kufanya kitu kama kile? Kwa sababu tumezoea mara nyingi mtumishi wa Mungu ndio anayepewa, ila walio chini yake hawapewi. Yani wao kazi yao ndio kumpa mtumishi, lakini sio mtumishi kurudisha kila labda pengine hata kama walimbariki wao wenyewe akawarudishia.
Ni kweli kabisa mtumishi wa Mungu. Unajua ukiwa umetumwa na Mungu kabisa katika ulimwengu wa roho, lazima utajua mambo haya. Maana unakuwa unaongozwa na roho aliyomo ndani yako. Sababu huwezi kumtumikia Mungu kama umtolei sadaka. Ule ufalme wa Mungu ndani yako hauwezi kukomaa. Unaona? Ndio maana tunaona wachawi. Wachawi au watu tu ambao wanamtumikia shetani. Maana shetani alichukua kopi kwa Mungu. Unaona mtumishi wa Mungu? Hizi sadaka zote ambazo shetani alizitoa, japo kwa yeye alitoa wanadamu, alichukua kopi kwa Mungu. Kwa mtu unaweza kukuta amejiunga Freemason ili mambo yake yaende, ili utawala wake uzidi kukomaa, lazima amwage damu. Lazima atoe sadaka au lazima auwe au afanye chochote kile, ndipo mambo yake yaende. Kwa hiyo shetani aliiga kwa Mungu. Sasa ukiwa ni mtumishi kabisa original, Mungu amekutuma, amekutokea, akasema na wewe, akafunga na wewe mkataba kabla ya kwenda kuiokoa dunia. Lazima wewe mtumishi utoe sadaka mbele za Mungu ili umfurahishe Mungu, Mungu azidi kuwekea mamlaka kubwa ya kukomboa dunia. Mtumishi wa Mungu. Wale watumishi ambao wanaopewa watu wenyewe hawatoi, unajua hawa hawajatumwa. Umeona? Na kuna wale ambao wanatoa lakini wanatoa wanadamu, hawatoi sadaka kama jinsi nilivyotoa mimi. Anatoa sadaka kwa shetani, sadaka anayotoa ni sadaka ya mwanadamu. Anatoa kafara, anamtoa mtu. Unaona? Anamtoa mtu kafara, anatoa mambo mengi na au anaweza akafanya sherehe kubwa tu, kumbe ile sherehe ina maana yeye anajua kiundani zaidi, sio kama ni sherehe ya kufurahisha Mungu. Ni sadaka ambayo ameagizwa na shetani aifanye ili kusudi ufalme wake wa giza uboreke ndani yake. Lakini mimi Mfalme Zumaridi ni Mungu Baba aliyeziumba mbingu na nchi, aliyenishawishi toa sadaka, dunia huwezi kuikomboa bila kuitolea sadaka. Dunia imejaa makafara na maagano na kila aina ya uchafu. Shetani dunia ameshaichafua, na ili kusudi dunia mimi Mungu niikomboe, nishawishi mimi Mungu nitolee sadaka tena bila kinyongo, isiyo na manunguniko mbele zangu mimi Mungu. Ndipo nikachukua fursa Ya kutoa pesa, yani ni hela nyingi sana, yani nikizijumlisha hata nikiziongea hapa YouTube unaweza kusema mimi ni muongo.
Okay.
Kwa sababu nikiangalia mimi kanisa yangu ni la kawaida sana. Ni la kawaida sana, yani sio kwamba ni kubwa sana, watu labda ni 1000, labda wakija sasa 1000 na kitu, sio wengi. Lakini sasa sadaka ambayo nimeweza kuitoa ni sadaka ambayo waza damu inawashangaza. Maana mimi mwenyewe ndio nienda Dar es Salaam, unaona jinsi upendo nilionao. Mimi ndio nimepanda ndege, nimeenda Dar es Salaam, nimeenda kuhemea mwenyewe sadaka kuja kuwapa kanisa langu, na wenyewe pia wafurahi wajue kabisa kama tuna mzazi. Nimeenda Dar es Salaam, watu Dar es Salaam walikuwa hawaamini, wasema wewe ni mtumishi wa Mungu au una maduka au unaenda kuuza pale kanisani? Basi siendi kuuza. Hasa maduka matatu kabisa haya. Haya ni maduka matatu, sadaka tu. Hakika wewe ndani yako na Mungu. Yaani ningekuwa nakaa Mwanza ningekuja kuabudu kwako. Haya maboksi yote haya na mafurushi yote haya, unasema kama unaenda kutoa sadaka kanisani. Ndiyo, sadaka ya kukomboza dunia namtolea Mungu, wanadamu wafurahie. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, sadaka masadaka ni kwa mtumishi aliyetumwa na Mungu, ambaye ndani yake ana kitu kafunga mkataba na Mungu kwa habari ya kuikomboa dunia. Kwanza hii sadaka kama nimetoa mimi naona kama sijatoa sadaka. Yaani naona kabisa bado. Yaani naona Mungu tu aliyonitendea amejenga nyumba mamilioni. Umeona? Amenitendea kitu kikubwa sana. Madhabahu yamenijengea ambayo nilikuwa nahangaika. Mara niende Geita kuombea, mara niende Bunda nikaombee, mara niende Shinyanga, mara niende wapi huko? Huko Bukoba nikafanya maombi, mara niende madhabahu tuzo Mungu mbaya mbaya tuweza kukaa chini na lakini sasa Mungu Baba nikamuomba madhabahu akanipa milioni 75 hii hapa. Ambapo leo naombea humu. Leo naiombea dunia nzima kupitia madhabahu hii. Nyumba ya kuishi nilikuwa nimepanga, nilikuwa nalipa milioni 3 kwa mwaka. Leo amenipa nyumba ya kuishi ya kifahari. Viwanja amenipa hivi hapa vikubwa na vingine viko sehemu za. Kwa hiyo hata sadaka ambayo mimi nimeitoa mbele za Mungu, naona kama bado sijatoa kwa yale ambayo amenitendea mimi Mungu. Naona kama bado hata kama japokuwa nimelivalisha kanisa zima mpaka watoto, mpaka watu wazima wote, hakuna aliyesalia. Wote wamepata vitambaa, wote wamepata mashati. Lakini bado naona kama sijamtolea kwa matendo ambayo kwanza tukienda tukitoa tu vitu vya kibinadamu. Kwa matendo ambayo ananitendea mimi katika ulimwengu wa roho, namuombea mtu anapona. Ha, mimi ni nani? Namjenga mtu ananielewa, mimi ni nani? Namkemea mtu dhambi anapata hofu ya Mungu. Umeona, anatetemeka na kuogopa. Mimi ni nani? Mtu unamfundisha mpaka nafikia tu anapata karama ndani yake. Mimi ni nani sasa ambaye naweza nikamfundisha mwanadamu mpaka kikazaliwa kitu ndani yake cha kimungu, akiwa mke wako?
Amen.
Na mke wako ni nabii mkubwa. Umeona? Akimwangalia mtu kama ameathirika, anamwambia kama wewe una ukimwi. Na wakati mtu ni mnene kama mimi, wala hajulikani kama na virusi, lakini akimwangalia mtu hivi anamwambia wewe umeathirika au figo zako ni mbovu. Kwa nini sasa mimi ni nani mpaka nimfundishe mtu, nimpe maelekezo ya kimungu mtu mpaka afu kizaliwe kitu cha kimungu ndani yake
Mfalme Zumaridi, wewe wajibu wako tayari umetimiza, umetoa sadaka, lakini naamini pia kuna vitu ambavyo tunapaswa kuzingatia sisi ambao tumepewa. Ni mambo gani ambayo tunapaswa kuzingatia?
kabisa? Kuzingatia matakio, yani mzidi kumshika Mungu kiundani zaidi ndani ya Zumaridi. Umeona? Yani mzidi kuwa na hofu ya Mungu. Yani watu wote ambao wamepokea sadaka hii, yani wasichukulie kama wamechukua tu kama tu nguo ya kawaida. Na maana kile ni kitu cha kimungu. Kumbuka siku ya jana Mungu alinivika mamlaka nyingine kubwa kwa habari ya dunia. Na mimi nikatoka tangu na ishara nikaionyesha kimwili, mimi nikawapa nini? Nikawapa mavazi. Kwa kumbe katika roho nimewapa kitu katika roho cha kimungu kikubwa. Mimi Mungu amenipa kiroho vazi kubwa, utawala mkubwa, na akanipa maneno makali mpaka nitetemeka, nikashangaa mpaka utumbo itetemeka jana. Haya. Mimi na mimi nikatoka watoto wangu ambao nimewazaa kiroho, nikatoa kimwili. Maana kile sio kimwili, nimetoa katika ulimwengu wa roho vitu vya kiroho. Kwa hiyo nikaashiria, nikaita na mfano wa kimwili, lakini pale nimepokea kiroho. Kwa hiyo mnatakiwa wote ambao mmepokea zawadi, mmepokea sadaka kutoka baba yenu Mfalme Zumaridi, ambao mtafuatilia ZumaridiNews TV. Mnatakiwa mwe makini, mjue kwamba hakika hamjapokea nguo, bali mmepokea kitu cha kimungu cha kuweza kuwasaidia katika maisha yenu ya kiroho pamoja na ya kimwili, cha kuwatenga na mabaya. Na mmepokea vazi la katika ulimwengu wa roho la kuwakinga na mabaya, la kuwatenga na jehanamu, la kuwatenga na mamikosi, malana, mabara. Kwa mnatakiwa muwe makini, mkae katika roho, mjitenge na dhambi, mjitenge na umbea, tabia zote za kibinadamu mjitenge nazo, ili vazi ambalo Mungu amewavalisha basi liendelee kuwa na utukufu hivyo hivyo, na utukufu wa Mungu wazunguke usiku na mchana.
Amina. Mfalme, kuna ambao wanakuamini sana lakini hawakufika kanisani na wengine wapo nje ya nchi ya Tanzania, labda wao wanaweza wakanungunika kibinadamu kwamba sisi hatujapewa lakini na sisi tunamwamini. Wao unaweka fungu gani?
Mimi sibagui, sichagui, wala dunia yote Mungu amenipa.
Yaani wao wawe na amani. Kama watahudhuria sherehe, uwe nchi za nje, uwe wapi, rusha vipimo vyako. Wewe kama ni mwanaume una uhakika kama nitahudhuria sherehe ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Nimepewa dunia na Mungu. Kwa hiyo sibagui, sichagui. Kama wewe unavaa XL, rusha, utakuta shati lako na pia utupe namba zako za simu. Kama unavaa large, unavaa XX3, labda ni mnene sana, wewe rusha, turushie na jina lako, utakuta. Wewe kama ni mwanamke unavaa mita 2.5, unavaa mita 2, mita 1.5, mita 3 mpaka mita 10. Wewe tuma vipimo vyako, utakuta nguo imekamilika. Uwe Nigeria, uwe Tanzania, sehemu yote vijiji ambao wewe unaifuatia ZumaridiNews TV, uwe vijiji vyovyote vile. Nimeamua kumtolea Mungu sadaka ili dunia ikomboe. Kwa hiyo mimi sipingwi na mtu yote yule. Tuma vipimo vyako, tuma size yako, tuma namba zako za simu ili kusudi tuwasiliane. Utakuta shati lako yote utalikuta kwa mtumishi wa Mungu huyu hapa. Nitamkabidhi shati lako utalikuta, au utakuta kitambaa chako. Yani kama kawaida wetu tuma mawasiliano na Mungu ndani ya Zumaridi, ya Mfalme Zumaridi atakubariki. Na pia nataka niongeze kitu kimoja.
Amina.
Unajua watu waliposikia kama natoa sadaka, watu wakakimbilia kama huyu anatoa kafara. Unaona kitu kama hicho? Waliposikia tu kama Mfalme Zumaridi anatoa sadaka kanisa zima, watu wote anawavalisha kwenye sherehe, anawavalisha na wengine anawashonea na kuwashonea. Tayari watu wakakimbilia kwa shetani kama huyu mama anatoa kafara. Kwa sababu gani? Wanadamu walishajijenga kwa shetani, maana Mungu atoe sadaka. Eti mtumishi wa Mungu. Ina maana Mungu atoe sadaka. Yaani mtu ukiona tu mtu labda anafanya tukio kubwa, kwa mfano kama mimi natoa ng'ombe 7. Ng'ombe zilizokufa tu hapa ni 7. Ni sana kulisha kijiji. Mchele kilo 700. Umeona kitu kama hicho? Ni vitu vingi ambavyo yani vimewachanganya wanadamu mpaka wanasema huyu mama labda anatoa kafara. Mungu na shetani, nataka niwaulize wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Mungu na shetani nani mkubwa? Nani anatakiwa atolewe sadaka? Nani anatakiwa aheshimiwe na kufuata taratibu zake zote? Jibu ni Mungu. Shetani ameiga kwa Mungu. Mambo ya sadaka ameiga kwa Mungu. Hata watumishi wa zamani kina Musa walichinja, walifanya karamu. Japokuwa ya kwangu imevunja rekodi, hata katika maandiko haipo. Kwa sababu ni agano la saba, ni uzao wa saba, ni agano kubwa, sio agano kama la kina Musa. Hili agano limejaa makafara, limejaa mambo mabaya sana hili kizazi. Kwa lazima yake Mungu aje kama kizazi kilivyo kutoa sadaka, kuikomboa dunia. Hasa mwanadamu anaposikia kama Zumaridi anatoa sadaka, anaingia huyu mama anatoa kafara. Huyu mama hivi na hivi na hivi. Nishawatangazia dunia yote kwa ujumla kwamba kama mimi natumiwa na shetani, sina Mungu ndani yangu, Mungu ananiadhibu, Mungu na aniue, Mungu na anikate hata panga, Mungu ananipiga hata mkuki wa kiroho, Mungu ashushe radi, radi nitandike, ilikaushe, kama atumia uchawi, kama atumia nguvu za giza, sina Mungu ndani yangu. Naomba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi aniadhibu kwa lolote lile. Mbona yani hapa na kuhakikishieni ndugu wa Tanzania, dunia nzima kwa ujumla, nimetumwa na Mungu. Na ipo siku mtakuja kujua kwamba hakika huyu mama kumbe alikuwa anasema kweli, katumwa na Mungu. Tazama leo tunashuhudia kwa macho yetu. Kwa macho yenu mtaona na kwa masikio yenu mtasikia, na mpaka wengine mtalia, mpaka mtazimia, mpaka mtazirai kwa matukio ambayo Mungu anakuja kuyatenda katika uso wa dunia.
Wewe ambao unaitazama ZumaridiNews TV, Mfalme Zumaridi, mtawala wa Agano la Saba mwenye mamlaka hapa chini ya jua, ametuyakinishia kiakinifu kabisa. Wewe ambaye pengine upo ndani ya Tanzania lakini pia upo nje ya nchi ya Tanzania ambaye haujafanikiwa kupata sadaka siku ya jana, amesema kwamba tuma namba yako ya simu kupitia 0768292116. Kama utakuwa upo nje ya nchi ya Tanzania, anza na alama ya kujumlisha kisha 255 768292116. Namba hiyo inapatikana katika Imo, Viber pamoja na WhatsApp, lakini pia unaweza ukatuandikia ujumbe mfupi ili kusudi tufanye maandalizi ya sadaka yako uikute siku ambapo utakuja kuhudhuria sherehe. Mfalme Zumaridi, sherehe itafanyikia wapi?
Sherehe inafanyikia hapa Ikulu. Hapa Ikulu kuna uwanja wapo, itafanyikia hapa Ikulu sherehe.
Amina.
Mnakaribishwa sana dunia nzima. Sherehe itafanyikia Ikulu hapa hapa kwa Mfalme Zumaridi. Hatuipeleki kwenye manini haya, maukumbi, hapana. Inafanyikia nyumbani kwa Mfalme Zumaridi ili iwe na utukufu mkubwa.
Amina. Mfalme Zumaridi ametujuza kwamba sherehe itafanyikia katika ikulu ya Agano la Saba. Njoo jionee ikulu, mahala ambapo Mungu ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi amekuwa akiendesha shughuli zake za kimungu katika ulimwengu wa roho, mambo makubwa ambayo yanasajabisha. Kwa mara ya kwanza pengine umesikia mtumishi akiapa kwamba kama hajatumwa na Mungu, Mungu aweze kumfanyia chochote kile ili kusudi amwadhibu asiendelee kupoteza watu kama atakuwa anawapoteza. Mimi ni Yohana Gervas, ubarikiwe sana Mungu chini ya jua. Bye bye.
Sadaka.
Ya kutoa kwa habari ya kanisa zima kwa ujumla, kwa habari ya sherehe iliyoko mbele yetu mwezi wa 7 tarehe 1, tuna sherehe moja kubwa sana mahali hapa. Kwa hiyo nami Mfalme Zumaridi na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, hata kwa tukio ambalo limepita mahali hapa, na kila sababu ya kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu. Maana kwa akili yangu ya kibinadamu nisingeweza jambo hili. Ni jambo kubwa, linashangaza. Kwa sababu ni neema ya Mungu iliyoko ndani yangu, basi nimeweza na nimefaulu. Mungu ameniwezesha, watu wote kanisani nimepata, wanaume wote nimepata, wote kanisa zima nimepata. Mshangilie Mfalme Zumaridi kwa jina la Mfalme. Mshangilie Mungu, pigie makofi baba yako Mfalme Zumaridi. Piga nderemo na makofi na vifijo mbele ya Mfalme. Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua. Punga vitambaa, punga vitambaa namna hii. Punga vitambaa, punga vitambaa. Punga na mashati. Punga vitambaa na mashati namna hii. Punga namna hii ushukuriwe. Punga namna hii. Sasa shangilia, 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 shangilia kwa Mungu chini ya jua.